Habari za wakati huu mwanakuku Chapchap na msomaji wa makala hii na mfugaji wa kuku kwa ujumla. Ni imani yetu kuwa uko sawa kabisa na mradi wako unaenda kama ulivyotegemea. Kama mambo hayaendi sawa katika mradi wako wa kuku, basi endelea kuwasiliana na sisi ili tusaidiane kukabiliana na changamoto unazopitia na kushauriana zaidi kwa namba unazoziona hapo chini. Leo tungependa kutoa elimu mujarab juu ya njia 5 za kufuata ili kufanya mayai yawe makubwa au yawe katika umbo la kawaida mapema. Kwa uzoefu wetu, kuku huwa wanaanza kutaga akiwa kati ya wiki ya 17 mpaka wiki ya 20. Kwa bridi nyingi, iwapo utakuza wanavyotakiwa kukuzwa. Kuku wakianza kutaga tu huwa hawaanzi wote kutaga, hivyo huchukua takriban wiki 5 mpaka 6 ili kuku wengine bandani wawe wameanza kutaga. Mfano, wakianza kutaga wiki ya 18, tunatarajia wiki ya 24 mpaka 26 kuku wote wawe wamechanganya kutaga. Katika umri huu ambapo mayai yanakuwa yanaongezeka pamoja na kuchanganya kwa utagaji wa hawa kuku, pia patakuwa na mayai ambayo yatakuwa makubwa na yapo mayai ambayo yatakuwa madogo. Ila wakishataga kwa wastani wa miezi miwili, huwa tunategemea kuku wawe na mayai ya saizi moja, makubwa na yanayokubalika sokoni. Kabla ya kuendelea, kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Neema Taliani hatua kwa hatua ili tujifunze kwa pamoja njia 5 za kufuata ili kufanya mayai yawe makubwa au yawe katika umbo la kawaida mapema. Bridi kama Hyline huanza kutaga wakiwa na umbo dogo, hivyo mayai huanza na saizi ndogo kiasi, ila baada ya miezi miwili mayai yao huongezeka umbo na kuwa lenye kufaa sokoni. Bavons Brown na Isa Brown wenyewe huanza na mayai makubwa kiasi kutokana na maumbo yao jinsi yalivyo pindi wanapoanza kutaga, ila Bavons wanaanza sana kwa wiki ya 20, wiki 2 baada ya Hyline kuanza kutaga. Haya ni baadhi ya mambo yanayoweza kufanya umbo la yai kuwa dogo kwa muda mrefu. Namba 1, poor uniformity, yaani uwiano wa ukubwa wa kuku kiumbo na kiuzito. Iwapo kuku wako ataanza kutaga wengine wakiwa na uzito wa kilo 1.7 na wengine wakiwa na uzito wa kilo 1.3, hii inaashiria kwamba mayai yao yatachukua muda mrefu kuja kuiana saizi bandani. Hivyo ni vyema kuwapima kuku mara kwa mara kujua maendeleo yao ili ufanye maamuzi mapema kama uongeze chakula au la. Kitaalam, kuku wanayekua growers hawapaswi kupunguziwa chakula, ila unaweza kusimamisha kuongeza chakula iwapo uzito wao utakuwa mkubwa kupindukia. Chakula kinaweza kupunguzwa tu baada ya kuku kuwa wametaga kwa muda mrefu, ishauriwe na farm manager au daktari. Kwa wale wote waliokuwa wakijiuliza au wakitafuta ni wapi wanaweza kupata vifaranga vya kuloila, jibu ni Kuku Chapchap pekee. Unapata kifaranga mwenye afya nzuri aliyekwisha kuchomwa chanjo ya kwanza ya Mareksi. Tupigie sasa hivi kupata vifaranga wako bora kabisa kwa namba unazoziona hapo chini. Namba 2, magonjwa. Ni ukweli usiopingika kwamba matumizi makubwa ya dawa zenye salfa kipindi cha ukuaji huathiri kwa sehemu maendeleo ya utengenezaji wa mfumo wa yai. Ndio maana ukichukua ufanisi wa utagaji wa kuku aliyetumia dawa sana na aliyetumia dawa kiasi inakuwa ni tofauti kabisa. Kuku waliotumia kiwango kikubwa cha dawa ni nadra sana kufikisha 90% ya utagaji na hawawezi kutaga kwa kipindi kirefu. Namba 3, mwanga. Hili tutalipa kipindi kimoja tuelekeze umuhimu wa mwanga tangu akiwa kifaranga, akiwa kwenye grower stage na akiwa kwenye production. Mwanga una mchango mkubwa sana kwenye idadi ya mayai na size ya mayai. Tutaelekeza kwa upana zaidi. Cha kufanya ni kukaa karibu na channel yetu. Kama bado haujasubscribe, basi huu ndio muda wenyewe wa kufanya hivyo. Namba 4, chakula. Moja ya sababu kubwa zinazopelekea utofauti mkubwa, iwapo chakula hakitakuwa na energy ya kutosha, basi kuku wengi hawatataga na saizi pia itaathiriwa. Ndio maana kama kuku hutaga mayai kwa kusuasua, huwa tunashauri kupunguza pumba, ongeza kiasi cha mahindi. Bila kusahau, tunauza formula nzuri na yenye matokeo mazuri kwa kuku wako kwa bei rafiki sana. Kwa kuku wa kienyeji, yaani kuku asili, kuku wa mayai layers, pamoja na kuku chotara kuroila, Tupigie sasa hivi kupata formula yako ili upate matokeo bora kwa kuku wako kwa namba unazoziona hapo chini. Kumbuka, chakula bora sio tu mbadala wa kuku wako kutaga vizuri, ila ni mfumo tu wa ulishaji pia unapaswa izingatiwe sana. Kwa mfano, mimi naweza tumia commercial layers kutoka kampuni fulani na wewe ukatumia hiyo hiyo kampuni fulani, ila mimi nikapata matokeo, wewe ukashindwa kupata matokeo sawa na yale niliyoyapata mimi. Unahisi ni kwa nini? Nini sasa cha kufanya hapa? 1, muda wa kulisha usibadilike kila siku, uwe ule ule. 2, pima kiwango sahihi kutokana na umri na idadi ya kuku. 3, vyombo vya chakula vitosheleze idadi ya kuku bandani kwa uwiano sahihi. Namba 5, maji. Kuku anakunywa maji mara mbili ya chakula anachokula. Ukiona kuku amepunguza kunywa maji leo, usitegemee kupata mayai mengi kesho. Pambana kujua sababu ya kupunguza unywaji wa maji, na maji yawe masafi na yawepo bandani muda wote. Pindi tukiona pamoja na sababu nyingine zote kuku hawatagi mayai makubwa, tunashauri matumizi ya GLP kusaidia kuboost size ya mayai. Tumeandaa kwa muktasari kwa baadhi ya vitu vya msingi kuzingatia kwa kuku wa mayai. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni sana na Mungu awabariki.